إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، hakika Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikithiri katika khutab zake mbalimbali, zikiwemo khutba za Ijumaa na khutba nyinginezo ambazo alikuwa akizungumza na masahaba zake, akizungumza na umma wa Kiislamu. Ana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anakithirisha kulizungumza suala zima la bid'a, na akitaja kwamba hakika shari ya mambo ni mambo yenye kuzusha, akaonyesha kwamba kila bid'a ni dhalala, na kila dhalala mahala pake ni motoni. Vile vile ametuhusia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi maarufu Irbad ibn Sariya pale aliposema, innahu man ya'ish minkum fasara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di addu 'alayha bin nawajidh wa iyyakum wa muhdathat al-umur. Bwana Mtume sallam anatanabahisha umma ya kuwa atakayeishi, anawaambia masahaba, katika nyinyi muda mrefu kidogo ataona ikhtilafu nyingi. Fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, basi wakati huo mtapoona ikhtilafu nyingi mtakiwa mlazimiane na mwenendo wangu na mwenendo wa makhulafa'i ar-rashidin, masahaba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abi Bakar wa Umar wa Uthmana wa Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum. Na bwana Mtume sallam akatutaka, akatutahadharisha na mambo yenye kuzuka, tujiepushe na mambo yenye kuzuka, hakika kila lenye kuzuka ni bid'a. Vile vile bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyopokea Aisha, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yote atakayezusha katika dini yetu hii mambo ambayo hayamo, basi mambo hayo ni yenye kukataliwa, ni mardudun alayhi, hayakubaliki. Vile vile anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya ya Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayetenda amal hiyo ikawa haina mafunzo yetu, haina utaratibu tuliofundisha, haina muongozo wetu, basi amali hiyo vile vile ni mardudun, ni yenye kukataliwa, haikubaliki. Enyi waja wa Allah, baada ya mukaddima huu, hakika kila mmoja atakuwa amefahamu ubaya wa bid'a. Na bid'a kama tuliwahi kusimulia ni tariqatun fi ad-din mukhtara'ah tudahi shar'iyya, ni njia katika dini yenye kuzuliwa ambayo haikuwemo wala haikufundishwa na mafunzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuwemo katika mafunzo ya Bwana Mtume, haikuwemo katika wakati wa Bwana Mtume ibada hiyo na taratibu alizoweka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Njia hiyo ukiiona inafanana na sheria katika sura ya nje, lakini si sheria, na hukusudiwa yuqsad bisulukiha, hukusudiwa kwa kushika njia hiyo au taratibu hizo watu wanaozifanya, mubalagha, kufikia fi ta'abbud lillahi ta'ala, katika kumwabudu Allah, kwamba njia hiyo na utaratibu huo watu wanaofanya ni katika dini, ni mambo ya kheri, na watu wanataraji kupata thawabu katika hayo wanayofanya. Sasa njia hiyo inapokuwa haikufundishwa, haina utaratibu katika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, haina maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuifanya kwake, kuendesha kwake, basi tariqa hiyo na njia hiyo au mambo hayo ni bid'a, na inapasa kwa Waislamu kukaa mbali na mambo hayo. Hivyo munasaba wa kuzungumza leo biidhnillahi ta'ala ni tukio na mambo ambayo yalianza siku nyingi kwa ujumla wake, masala au kadhia ya baadhi ya vijana kutengenezwa wakiitwa mashekh Sharifu. Hii kadhia au masala haya yameanza miaka mingi sana. Tukikuwa twasikia kuna Sheikh Sharifu, Sheikh Sharifu Saidi Joni, kuna Sheikh Sharifu fulani. Mambo haya yalianza miaka mingi na watu wakawatengeneza watoto hawa kuonyesha kama vile ni watoto wana miujiza, watoto wana karama na madai kadha wa kadha. Na sisi wakati huo tulikuwa tu wadogo, tulikuwa tukienda. Nakumbuka nilikuwa nikihudhuria sana, ilikuwa kifanyika fasahia pale sana, ndo wanakuja watoto pale, pana wazee wengine wanazunguka pale wakidaiwa kwamba hawa kama vile usiku wanajiwa na baadhi ya watu wanawafundisha, yani hawafundishwi na watu wa kawaida, ni watoto yani mmoja alimwambia ambua mama yake aliyekanadhiri alikuwa Mkristo, sijui kama ni yule Saidi Joni, Allahu aalam, kwamba mama aliyekanadhiri akimzaa yule mtoto atapiga maulidi. Kwa alipozaliwa yule mtoto akawa kupigiwa maulidi, akamwambia mama yake mdogo, akasema yule mtoto, tukawa tunaambua maneno. Na siku hiyo akaja akaulizwa yule Saidi John kuhusu hukumu ya maulidi. Mimi nilikuwepo. Akasema haya yanafaa tu, hayana neno. Tazungumza. Kwa hiyo watu wakawa wanaamini kwamba anayosema huyu Saidi John ni haki, kwa sababu watu kama vile wamejengwa kama vile kuna wahai fulani wanateremshiwa, si watoto wa kawaida wanaofunzwa na binadamu wa kawaida. Hizi ni gemu na ni michezo michafu ya watu wanaoifanya kuandaa watoto hawa. Hivi karibuni alikuja Saidi yeye Sheikh Sharif mwingine Stu Yusuf kutoka Unguja, alikuwepo Tanga, mimi pia niliwahi kwenda kuhudhuria pale Mabawa kumsikiliza ile dua anaoisoma anakosea. Pia niliwahi kwenda sehemu moja Mzingani, nikaingia msikitini, lakini wao wako uwanjani kwa msikitini, nikaa nataka kutazama zile pete alizovaa. Huwa najitahidi wakati mwingine kufanya hizi bahthi kuona anafanya nini, ana mapeto anavaa. Sasa hii michezo ni ya siku nyingi, bali mmoja katika hawa mashekh Sharifu mmoja alisoma pale An-Nur, baada ya kutembezwa na watu huku na kule kadha wa kadha, watu wakachuma kupitia watoto hawa. Mmoja ikawa anasoma pale An-Nur. Siku moja aliletwa Channel 10, na hili mimi nilishuhudia kwa jicho langu. Baada huyo kijana kuja na kijana ambaye au bwana mmoja ambaye alikuwa ndo akimdhamini kusoma pale An-Nur, shule ya An-Nur ya Pongwe, akawa anaeleza namna watu walivyomtumia, hana chochote anachokiona cha ajabu, wala hajajiwa na mtu yoyote, ila tu yeye tu anahisi kwamba Allah kampa kipawa cha akili, Ana uwezo wa kuhifadhi, kwa alikuwa anahifadhishwa aya, hadithi na kuzungumza na watu fulani wanamtumia kwa mambo mengine baadhi ya njia. Na akasema walionitumia wote wamekufa vifo vibaya. Nilikuwa nikimsikiliza, na hatima yake hakumsomesha, akamwacha ni kijana, hana elimu, hana chochote, lakini alihifadhishwa aya kullu nafsi dha'iqatul maut, maudhui zile ambazo ni common katika mujitama za kawaida. Kwa kuhifadhi aya za mauti na kutisha kwa mauti, au aya za takwa, anahifadhishwa vizuri. Anakuja sehemu akisimamishwa, sababu ni mdogo, akizungumza na mashaallah mtoto anatema. Lakini hatujamuona Sheikh Sharifu hata mmoja mpaka leo anaweza kufundisha hata usulu thalatha. Hatujamuona Sheikh Sharifu hata mmoja anayeweza kutafsiri hata juzuu ya amma. Hatujamuona mpaka leo, wote si wengine wamekufapi. Ni nini? Wanatumiwa na watu, watoto wanatafutwa, wanaonekana wana akili, wanatumiwa na kuwaandaa kuwapa baadhi ya haya majina ambayo ni majina ya taghrir, ya kupoteza watu na kula pesa za watu kwa batil. Ndugu zanguni katika imani, nimetaja haya kama historia ya mambo haya ambayo sisi tumekuwa tukiyasikia, tukiyaona, na yalikatika hapa kwa kiasi fulani, kwa sababu watu kidogo utandawazi namna unavyokuwa, watu kidogo kuna mambo mengine hayahitaji kusoma, wanakuwa wana akili. Lakini sasa mambo haya yanazidi kukua, sasa hivi yanaongezeka, na sura inayokuja sasa hivi ni kuwatafuta watoto wa nje ya nchi, kama huyu ambaye leo atakuwepo hapa mjini Pangani katika uwanja wa Uhuru, akiitwa Sheikh Sharifu Sultani Subinani, ana jina lake huko la Kiarabu, usema kwamba anatoka Oman. Na pia yahitaji kutafuta ukweli wa haya, sababu yule anaitwa Sheikh Sharifu Yusuf kutoka Zanzibar ilifuatiliwa, sio Mzanzibari, lakini wanataja tu kwa sababu sasa wanaamua huku watu washafeli, washatafuta, washapitwa na wakati hawa bara, kwa mwisho huyu atoke Zanzibar, uone safari kaibuka kutoka Zanzibar, kwaweza akaibuliwa mwingine kutoka Oman. Kama huyo inawezekana sio kweli, wala sio mtu wa Oman, wala hakuzaliwa Oman. Yani nasema hii yahitaji kutazama, hatupingi moja kwa moja kama si mtu wa Oman, lakini pia yahitaji kutazama kwa sababu hawa wanaosimamia mambo haya ni watu waongo, watu wa batil, ni watu wa bid'a, ndio wanaosimamia masala haya. Na anaweza akazulua mwingine baadaye kutoka Yemen, Hadramaut, ndio ukazidi kuamini atoka kule kwa masharifu Tarim wenyewe. Kwa hiyo hii ni michezo ndugu zanguni katika iman ambayo watu wanaicheza, michezo michafu ya batil. Na mara nyingi ni watu wajanja wajanja, na mara nyingi ni watu wanatoka Dar es Salaam na baadhi ya maeneo. Si sana Tanga kutokea michezo hii au humu mwetu. Hii michezo haijatokea. Hatujawahi kusikia Sheikh Sharifu kutoka Tanga au kundi la watu lililotoka katika mji wa Tanga likapita na mbwa. Mara nyingi watu wajanja wajanja wa Dar es Salaam, watu wa barabara huko Mwanza kadha wa kadha, wajanja wajanja wengine wanakutana, wanatafuta njia za kula pesa za watu kwa batil. Hii bara sikuitaja kwa sababu ya dharau, tukasema labda nimeitaja kwa dharau, hatujaona kwa sababu Dar es Salaam nimeitaja ni pwani, lakini hatujaona Tanga hususan kutoka mambo haya. Kwa ni mambo ya mbali yanakuja huku, kwa sababu wewe hujui mtoto huyu historia yake, sababu akiwa ametoka Tanga watu waweza kufuatilia ni mtoto kasoma wapi kadha wa kadha. Kwa wanatafuta watoto huko mbali, wanakuja nao na sura hii, na hawana chochote. Kuona tu mtu anaweza akatoa mada na dua ndefu kaifadhishwa, akaanza kusoma ile dua na pete walizokuwa nazo, pete ambazo asili yake hizi ni pete za kijini, na watu waganga wengi wanazo pete hizi. Waganga wanaoagua mara nyingi wana pete za kijini wanatumia, na ndio hao watoto wanakuwa nazo, na ndio wanaotumia kuwaangusha kama watu wanawake labda kadha, au watu wenye mashaitani. Hata kama hana shaitani ni majini, wanatumia pete zile, pete za kijini kutumia, wanatumia nguvu za kijini kuweza kufanya yale wanayofanya katika baadhi ya maeneo, ambapo mambo haya yamekuwa ni ya kawaida katika makanisa. Kanisani yamekuwa ni ya kawaida, ukitazama kina Kakobe, ukatazama kina mzee wa upako na wengineo, haya mambo wanayo sana, pete wanazo. Tazama mzee wa upako utaiona ile pete, na wengine kina Kakobe utaona zile pete wanazo, na ndio wanatumia. Na huko nje Ulaya ndio vitu vya kawaida kuyafanya mambo haya na baadhi ya mambo, na watu kuita labda ni muujiza au ni labda karama kama wanavyosema.
Sasa kama nilivyosema au tangazo lilivyotoka, tutagusia kwa ikhtisar, lakini biidhnillah taala baada al-maghrib tutazungumza na ndugu zetu as-salafiyin mambo haya, na atakayehudhuria yoyote. Nasalullah an yuthabbitana ala dhalik. Lengo ni kuondoa shubha hizi katika mujtamaa. Ama suala la Sheikh Sharif, tamko hili la Sheikh kwa ikhtisari, tamko la Sheikh latumika katika lugha ya Kiarabu kwa maana mbili. Sheikh kwa maana ya kabir, na ni kabiru sinni au kabir alqadr, ni mkubwa wa umri au mkubwa wa cheo biilmihi, kama alivyosema. Ameulizwa tamko hili Allama Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Ameulizwa Sheikh Al-Uthaymeen tamko hili, je, inasihi kuitwa tamko la Sheikh kila mtu? Akasema hapana, haisihi wala haifai, kwa sababu tamko hili ni tamko la Kiarabu, haitwi isipokuwa ni mtu mkubwa. Akataja ukubwa wa umri au ukubwa wa cheo kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo, au ufalme akataja, kwa maana mtu ana ufalme, ana uongozi kadha, ana fadhila aliyokuwa nayo kwa sababu ya ukubwa wake na kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nayo. Na wala halitamki tamko hili akasema ala saghir, kwa mtoto mdogo wa umri au mtoto mdogo wa ilmu. Lakini akasema, akamjibu yule kijana aliouliza, kama ulivyosema wewe kwamba mambo haya siku hizi yametapanyika, yani yameenea jambo hili pasi na misingi ya kisheria. Anasema Sheikh Al-Uthaymeen, waqad yutlaq hadhi au waqad tutlaq hadhihi al-kalima ala as-saghir, juu ya mdogo anaweza akapewa tamko hili mtu mdogo ambaye ni jahil, mjinga katika dini, hajui chochote, la yaarif shay'an, hajui chochote katika dini. Aweza akaitwa mtoto mdogo au akaitwa mtu mjinga ambaye hajui chochote katika dini. Sasa tamko hili limekuwa maarufu katika lugha ya Kiarabu na imekuja kwenye Qur'ani, wa abuna sheikhun kabir, kwa maana mtu mzima, na imekuja sheikh kama alivyotaja ulama na katika vitabu vya lugha, kwa maana mtu mwenye fadhila ya kiilmu, mwenye fadhila katika mujtama kwa ilmu aliyokuwa nayo, basi mtu huyo anaweza kuitwa sheikh. Na hawa watoto wote ukiwatazama kwa asilimia kubwa ima hawajafikia, na huo ukubwa umetajwa katika vitabu vya lugha ni mtu kuanzia miaka 50. Miaka 50 kabla ya kufikia umri wa haram, umri ule ukongwe sana, na ni chini ya umri wa kuhulu wanauita umri huu wa miaka 35 40. Arabu wamegawanya hii umri, wanaita kwa majina mbalimbali. Kwa Sheikh yuko baina hapa ya miaka 50 kwenda mbele, hafikii katika ule utu uzima ambaye sisi tunaita kikongwe. Huyu anaitwa Sheikh. Hawa wote kwa asilimia kubwa au wote hawajafikia umri huo wanaitwa Sheikh, na wala hawana sifa ya kiilmu ya kuitwa mashekh. Kwa hiyo talqib hadhihi alawlad, kuwaita watoto hawa kwa haya majina ya Sheikh, hii ni talqib batil, ni talqib au ni kuwaita majina katika sura ya batil, si sawa. Na haya ameyakataa Sheikh Al-Uthaymeen kama alivyosema, kwa sababu hii inaweza ikawaghurisha watu wakaona watu hawa au watoto hao au mtu huyo mjinga au mtoto huyo, watu wakamwona kama vile ana ilmu, wanaweza wakamuuliza maswali yake. Na haya ndo tuliyaona kwa Saidi John alipoulizwa kuhusiana na Maulid, ihtifali bi Maulid, akasema yafaa, na watu wengi waliohudhuria wakajua mambo haya yafaa kwa sababu kasema Sheikh Sharif. Hii ni tamko la Sheikh. Ama tamko la Sharif limeelezwa katika vitabu vya lugha mina sharaf, kutokana na sharaf, na maana yake ni dhu makana, ni dhu almakana, ni mtu mwenye nafasi katika ile jamii husika. Na wamesema baadhi ulama, tamko hili la pewa mtu ambaye lahu aba, ana wazazi, yataqaddamunahu, wazazi ambao wanamtangulia mtoto huyu bisharaf. Kwa mfano mtu wazee wake walikuwa na sharaf, yani wana nafasi katika ile jamii wanaohusika, naitwa kwa jina hilo kiitwa. Na hii imekuja katika hadithi Mtume sallam pale aliposema wameangamia waliopita kabla yenu, katika maana ya hadithi. Kwa sababu gani? Kana idha saraqa sharifuhu, akiiba sharifu wao, tarakuhu, Alikuwa akimwacha. Wa idha saraka dha'ifuhum au wadhi'uhum, na akiiba yule mtu mnyonge mnyonge ambaye hana nafasi katika jamii, aqamu alayhi alhadda, walikuwa wakimsimamishia nini? Haddi. Kwa neno sharifu limekuja katika matamko haya hadithi kwa maana ya mtu mwenye nafasi akiiba kiongozi katika ukoo au katika ile kabila au katika mji, watu wakubwa, watoto watu wakubwa wenye nafasi, wenye uongozi, ilikuwa hasimamishiwi hadi. Lakini akiiba mtu ambaye hana nafasi, mzee wake au yeye, ilikuwa ndiyo hadi anasimamishiwa. Na haya bwana Mtume akayakataa, akasema lau saraqat Fatimatu bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam laqata'tu yadaha. Hata kama mimi nasema kama ataiba Fatima mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nitamkata mkono wake. Kwa hiyo sharif mina sharaf hutumika kwa mtu yoyote ambaye anaweza kuwa ana nafasi. Na ukisoma katika vitabu vya ansab, masala ya nasab za wale ashraf, vitabu viko vingi. Lakini Ibn Abi Dunya wametaja zile yani nasab zenye hadhi wazee wao na kadha, na ndani yake wapo watu mbalimbali. Lakini tamko hili limetumika baada ya karne bora kupita, ikatumika tamko hili hasa, baadhi ya watu wakalitamka tamko hili la sharif hasa kwa ahlu baiti Rasulillah. Na huku kuhusishwa tamko hili na ahlu baiti pasi na mwingine, hii si sawa katika sheria, kwa sababu ni neno la Kiarabu lenye maana. Sisi humu tunaweza tukaitana mheshimiwa, mzee wetu mkubwa katika ukoo akaitwa mheshimiwa. Ha? Hii ni matamko ya Kiarabu. Kwa anapata yoyote tamko hili madamu mtu huyo atakuwa ana makana, ana nafasi, ana manzila katika jamii yake. Na ndio maana ilikuwa inatumika katika wakati wa kijahilia, ashraful qabila, ashraful quraishi, saadati tamimi, nakuja katika vitabu kwamba wale wakubwa, wazee wenye nafasi, wenye uongozi katika jamii yao wakiitwa kwa sharifu. Na katika vitabu vya jarh wa ta'dil anaweza ukaona sehemu hadha sharifun ay fil ilmi, fil jalala wa fil fadl, anatamka tamko hilo kama sehemu ya mtu kupewa hadhi katika ilmu. Ama kutamka tamko hili kwa watu hasa fulani, labda ni katika ahlu baiti Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tamko hili halikufahamika katika zama za Bwana Mtume. Kwa maana hii nasema katika zama za Bwana Mtume sallam, wala zama za masahaba, wala zama za matabi'in wa tabi'i tabi'in. Yani kwa maana zama bora alizokuwa nazo Bwana Mtume na zama ya Bwana Mtume na masahaba zake, zama ya matabi'i na zama za wale atba'i tabi'in, zile qurun almufaddala thalatha, hakuwepo na majina. Ndio maana hatujawahi kusikia Hasan Sharifu Hasan ibn Ali, hatujawahi kuona Sharifu Hussein ibn Ali, Sharifu Ali ibn Hussein Zainul Abidin, hatujawahi kuona katika vitabu, kwa sababu hii istilahi hii ya kuwaita sharifu watu fulani, hii ni istilahi haijatumika. Na wameeleza ulama katika vitabu vya tarikh, ni istilahi ilianza kwa baadhi ya watu wa Ahlul Bait kupata madaraka katika mji wa Makka katika mwisho wa karne za tatu, vile vile Abbasiyun, lakini hususan ilienea katika dola ya Fatimia, dola ambayo hiyo Fatimia ni mazuma, hawana nasabu ya Fatima, Al-Batiniyya katika nchi ya Masri, na vile vile Az-Zaidia Ashia katika nchi ya Yaman. Yakawa majina haya ni hasa kwa wale ahlu baiti, na ahlu baiti wenyewe pia baadaye wakaja wakawagawanya, ikawa ni majina haya au jina hili la sharifu la fungwa kwa ahlu Hasan wa ahlu Hussein, au ahlu Hasan wa ahlu Hussein. Ikawa sharifu ni wale watu wa Hasan, koo ya Hasan au koo ya Hussein. Baadaye ikafanyiwa taghyir pia, ikawa watu wa Hussein, mtu ambaye nasabu yake ya Hussein anaitwa Sharif, na ile nasabu yake ya Hasan anaitwa Sayyid, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume ile pale Bwana Mtume aliposema inna ibni hadha sayyid, yani huyu mtoto huyu ni sayyid. Nini usayidi wake? Sayuslih baina fi'atayn adhimatayn, atakuja kusuluhisha baina ya makundi mawili.
Wameeleza maulama, ukienda katika Lisanul Arab hapa sayyid kuitwa Hasan ni kwa sababu ya kule ile heshima aliyoipata sayyid, na kwa lugha ya Kiarabu sayyid ni zaim, ni kiongozi au qaid, ndio maana ya sayyid. Na ndio maana pia imekuja kwa wale watu waliokwenda katika mji wakataka dhiafa, alafu sayyid wa wale watu akagongwa na nini? Na nge. Wakauliza kwa wale masahaba, yuko katika nyinyi anayeweza kufanya ruqya? Aliogongwa ni sayyid. Imetajwa katika hadithi alikuwa ni sayyid wa kiongozi. Sayyid ni kiongozi, ni mtu mwenye fadhila, na Hasan alikuwa ni kiongozi. Na Hasan fadhila aliyoipata anahitaja Bwana Mtume kwa sababu ya kusuluhisha makundi mawili, pande ya Ali na pande ya Muawiya, baada ya Hasan ibn Ali alipotanazal madaraka, alipoachia madaraka baada ya kutawala miezi 6 baada ya kufa baba yake Ali bin Abi Talib, akayaacha madaraka kwa Muawiya bin Abi Sufyan. Kwa usayidi wake ulipatikana kwa tukio hili, wanasema ulama. Sasa wao wakachukua tamko la sayyid kwa wale watu wa Hasan. Hii nayo ikaja baadaye, ndio ukiona kule sayyid fulani maana ni koo ya Hasan, sharifu fulani ni koo ya Hussein. Wakaifunga usharifu na usayid kwa koo hizi mbili, na ndio ikawa fitna imezidi kuwa kubwa. Kwa nini? Kwa sababu kupitia matamko ya sayyid na matamko ya sharifu watu wakafanya batili zao katika mapito. Na amezungumza Sheikh al-Islam bin Taymiyyah katika Majmuu' al-Fatawa pale aliposema inna ta'liqa ash-sharaf fi ad-din bin nasab, hakika kuifunga usharifu au usharaf, mtu akaitwa sharifu kwa sababu ya nasab katika dini hii, yani ule utukufu katika dini hii kwa sababu ya nasab yake, hadha hukmu min ahkami aljahiliya, hii ni hukmu katika hukmu au ni mambo katika mambo ya kijahilia, alladhina ittaba'atuhum alayhi rafidha, majahilia ambao yani watu kabla alislam ambao wamewafuata watu hawa rafidha, arrafidha na wale wa ashbahuhum, na wale wanaofana rafidha katika mutasawifa, watu wa tariqa, ndio waliokuja na tabia hizi. Anaeleza Allama Ibn Taymiyyah kwamba usharaf ukafungwa katika hii, yani katika dini yetu, mtu sharifu, mtu kadha, utukufu ni kwa sababu ya nasab. Hii ni katika mambo ya kijahilia. Ma anzala Allahu biha min sultan, Allah hakuteremsha sultan katika haya. Kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote mwatokana na Adam. Akaisoma hadithi ni ndefu, na vile vile akasoma aya, akaeleza aya, akataja aya Ibn Taymiyyah, ya ayuha nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allah atqakum, kika mbora kwenu nyinyi ni yule alomcha Allah. Enyi watu, hakika sisi tumekuumbeni kutokana na mwanamume na mwanamke, tukawajalia makabila na mataifa litaarafu, mpate kujuana, sio kwa sababu ya fadla. Sasa Ibn Taymiyyah anaeleza haya mambo yakaja, ikawa watu hawa mashia, marafidha na wengineo wakayafunga sharaf kwa sababu ya nasabu fulani, na haya ni katika mambo ya kijahilia. Kwa hadithi ya Bwana Mtume sallam aliposema katika maana ya hadithi, mambo manne ni katika mambo ya kijahilia na hawatoyaacha watu wengi katika umma wangu. Katika hayo alfakhru bil ahsab wat-ta'n fil ansab, wat-ta'n fil ansab, kujifakharisha na koo, mimi bwana fulani sisi. Kwa mtu akaanza fulani ibn fulani au sharifu fulani ibn fulani, na wenyewe wakadai kwamba kusema hivyo ni kama kuituza, yani ni kama kuitunza ile koo ya Ahlul Bait Rasulullah. Wakaambiwa hapana, maulama wakawajibu. Na haya mambo yana minakasha katika baadhi ya mitandao kwa watu waliokuwa katika mambo haya au wamenakishwa na chuoni kwamba mtu yatosha kutaja jina lake, alafu kama yeye ni Hashimi basi atataja fulani ibn fulani ibn fulani al-Hashimi, kwamba yeye ni katika Banu Hashim, ataje ile nasabu itajulikana, sio lazima aanze asharif. Na tumeona pale Tanga Madina kwa hapa opposite sitaji, bana watu wajinasibisha masharifu, ukipita pale mlango wao wa bati umeandikwa sharifu, Sharifu. Kwa hiyo haya ni katika mambo ya kijahilia. Kwa hiyo tunarudi, kama huyu kijana ana elimu kubwa ya kweli kweli, anastahiki kuitwa shekhe.
Wale vijana, lakini dalili ya wazi hawana elimu, sababu wangelikuwa na elimu wasingefanya hayo wanayoyafanya. Kwa hiyo haifai hawa, wala si sahihi kuitwa mashehe wote, toka kina Saidi John mpaka huyu Sultani Subinani kutoka huko Oman kuitwa sheikh. Na sharifu kama ni sharifu kwa sababu ya uongozi au makana au cheo alichokuwa nacho, utukufu alilokuwa nao, basi yeye hana tofauti na watu wengine. Watu wengine wapo, na hii sharaf anaweza kuipata mtu yote, hata kafir. Yani unakwenda Mbeya, katika miji ya Mbeya watu wengi ni Wakristo mathalan, kijiji cha watu wenyewe, yule bwana mkubwa pale kwa Kiarabu ni sharifu wao, ndio ana sharaf pale. Na ndio maana Mtume sallam alisema waliopita kabla yenu watu walikuwa hivyo tabia zao. Kamtaja akiiba sharifu. Sharifu ni mtu yote, hata awe kafiri. Kwa hiyo hakuna mazaya, hakuna tofauti ya hili jina la kuitwa huyu kijana sharifu ikaonekana na kadha. Lakini hawa hawaiti kwa hiyo kawaida kwamba ana nafasi, sababu sio tumeona kina Saidi John hata hawajulikani nasab zao zikoje, wengine wamesilimu, wengine kadha. Sharafu ipi walioipata? Sharafu si katika dini, wala hizo nasab zao hazijulikani, wala hawa wazee wao kwamba wana cheo, wana heshima. Bora mtoto wa Kikwete akiitwa sharifu kwa lugha ya Kiarabu yaweza ikawa ina mantiki, kwa sababu babake ni rais, baba yake ana nafasi, yaweza hiyo ikawa na mantiki katika hiyo lugha. Ama kuitwa hawa vijana sharifu kwa maana ile kwamba ni lakabu ya watu katika ahlu bait, na watu hawa wanaitwa sharifu mara nyingi wana karama, wana mambo ambayo mtu mwingine hana. Hii ni jambo halifai, jambo hili halifai na katika mambo ya kijahilia. Kwa huyu sijui ataitwa kwa nafasi gani, kama ana usharifu labda huko kwao Oman, kama ana huo usharifu kwamba ana nasabu utukufu labda huko kwao Oman, si hapa Pangani. Na kama Pangani pia masharifu kwa maana hiyo wapo kwa hiyo lugha ya Kiarabu, lakini pia haifai kwa maana hiyo ya Kiarabu mtu kuitwa au kujiita kwa sura ya fakhar. Wala tuzakku anfusakum. Na ndio maana walipokuja watu wakamwita Bwana Mtume ya sayyida, ewe sayyid, ya sayyid, ewe mtukufu. Mtume sallam alikataa akasema, innama sayyidu man, hakika sayyidu ni Allah. Hadithi zimetajwa katika kitabu Tauhid, ameitaja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Maulama wakakhtalifiana, je, yafaa kuitwa Bwana Mtume sayyid? Naam, kwa sababu imekuja katika hadithi, ana sayyidu waladi Adam wala fakhar. Sisemi haya kwa fakhar, kwa sababu kama utasema ana sayyid fakhran, hadha la yajuz. Ndio maana Bwana Mtume sallam akamalizia maneno wala fakhar. Umeelewana ikhwa? Kwa hiyo kuitwa mtu sharifu kwa sababu ya fakhar, kugeuza andhar za watu, watu wakajua mashaallah huyu sharifu, kumbe hii ni fakhar, na jambo hili halifai. Na wote walioitwa sharif makusudio yao ni hayo, ni fakhar, kujifakharisha na kugeuza andhar za watu, mitazamo ya watu, wakatazama wao na wao ikaonekana kama vile wana tofauti, wana vitu vya ziada katika jamii kuliko watu wengine. Na hii talqibu, kuitwa hivi ni talqibu muhdatha, yenye kuzushwa na ni katika mambo ya kijahilia. Mtume sallam ametukataza masala ya fakhar kwa nasab au fakhari, mtu kujifakharisha akajiona bora. Na sisi sote ni kutokana na Adam, na Adam min turab. Na Bwana Mtume sallallahu sallam amekataza masala ya kujifakharisha kwa kadha na taasubu hivyo uko juu, bali tumetakiwa sisi. Mtume sallam anasema Jibril, inna Jibril auha ilayya, Jibril amenipa wahai mimi, antawadhau, ya kuwa nyinyi jishusheni, mwatakiwa mjishushe, hata la yabghi ahadukum ala ahad, mpaka asijifakharishe mmoja wenu juu ya mwingine, mpaka asifanye uadui dhulma mmoja wenu juu ya mwingine, kwa sababu kule kujifakharisha na kuwa juu. Kwa dini imetutaka sisi anatawadha, tujishushe. Tawadhu ni katika akhlaqi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujishusha, kuwa chini, sio kujinyanyua na kujifakharisha, sheikh wa kadha, huyu sharifu, alama kadha, mtu akatukuzwa na akaridhika na kutukuzwa hivyo bila ya haki. Wakati mwingine inawezekana kwa haki, wakati mwingine ikawa ni jambo mtu akaitwa alama kwa haki yake. Hili jambo wameeleza maulama lina wajhu ya kufaa.
Lakini kwa fakhar na kadha, ndio maana maulama wengine walikuwa kiitwa mbele ya macho yao wanakataa, kwa sababu si jambo zuri, naweza likapelekea fitna kwa watu. Sasa hawa vijana kuitwa sheikh, kuitwa sharif, kama nilivyoeleza, ni jambo la sheikh halifai kwa hawa, kwa sababu hawana sifa zote mbili za utu uzima wala elimu, kwa maana wana fadhila kwa sababu ya ilmu waliokuwa nazo. Na ingekuwa na ilmu asingekuwa anakuja katika viwanja na kujifanya anaombea watu, jambo ambalo hakulifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye dua yake kwa kiasi kikubwa dua zake zinakubaliwa, sio zote kila anachoomba, lakini kwa kiasi kikubwa dua zake zinakubaliwa Allah akitaka kumkubalia. Na nimesema hivi kwa sababu manhaji ya sawa si kama kila anachoomba Bwana Mtume anafanyaje, anakubaliwa. Aliomba Bwana Mtume katika hadithi, Allah akampa baadhi na mwingine akamwambia haya sitokupa. Lakini Bwana Mtume dua zake kwa kiasi kikubwa zakubaliwa. Engelipita Bwana Mtume katika wakati ambao shida zilikuwa nyingi, maisha magumu, hakuwahi kupita kwenda viwanjani wakaombwa watu wenye shida za biashara kadha. Minasaba ya mvua, naam, alikuwa akitoka akiombea watu mvua, au kama katika mimbar akiombea mvua, lakini hakuna kwamba ilikuwa ndio tabia ya kuzunguka Makka na Madina, enda Hadhramauti, enda Yaman, enda wapi. Ni Bwana Mtume anatangaza wenye matatizo waje waombewe dua. Kwa hili jambo lililofanyika ni jambo la bid'a, ni jambo maasiya. Ingelikuwa hawa Mashekh Sharifu wana hiyo ilmu, wasingekubali haya. Kwa hiyo tunawaondoa katika ukubwa, bila shaka hawajafikia miaka 50 ya kuitwa Sheikh, na tunawaondoa katika ilmu kwa yale wanaoyatenda ni kinyume na ilmu. Ama kuitwa sharifu kama mtu ana nasabu yake au ana heshima yake, ana makana, ana cheo, hilo jambo laweza kufaa katika sura isiyokuwa ya mufakhara kwa mtu yoyote, na hana mtu anaitwa jina hilo kwamba ana vitu fulani mwingine hana. Tumeelewana? Hii ni katika lugha, anaweza kuitwa mtu yoyote, si katika babu mufakhara, katika kuonyesha fadhila yake, lakini haionyeshi kwamba mtu huyo ana vitu fulani, labda dua yake ndiyo kubaliwa au yeye akifanya kadha la wakadha. Hili haliitwi hivyo au halitamki tamko la sharifu kwa maana hiyo. Ama kama yeye ni katika ahlu baiti, kuitwa tamko hilo kama ana nasabu hiyo ya ahlu baiti, pia ni tamko hilo ni tamko ambalo muhdatha, kwa maana hawakuitwa wale waliotangulia, hasa kwa kuitwa tamko hilo na kuonyesha ndio sharafu kwetu sisi kwa tamko hilo, wema waliotangulia ambao ndio walikuwa ni ahlu baiti wakubwa wenye fadhila ya usahaba, wenye fadhila ya utabi'in, wenye fadhila ya atba'i tabi'in katika karne bora, nao hakuitwa majina hayo. Aqulu ma tasma. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Baada ya kutaja hayo, ndugu zanguni katika iman, manhaji ahli sunna inakubali mtu anaweza kuwa mwema akawa ana karama. Karama ni khawariqul ada, ni mambo yasiyokuwa ya kawaida Allah anayapitisha katika kono au anapitisha kwa mtu mwema, mambo ambayo hayana sababu. Yani si maana unaweza ukafanya kitu fulani katokea, la, hayana sababu. Allah anayapitisha mambo hayo kwa watu wema, inaitwa karama. Na muujiza pia ni katika khawariqul ada, ni mambo pia yasiyokuwa ya kawaida, lakini muujiza Allah anaipitisha kwa manabii, yani katika kwa anbiya na rusul. Hii inaitwa muujiza au aya. Muujiza ni kwa manabii hasa, na karama ni kwa wali, yani mtu mwema. Na mtu mwema ametajwa kwenye Qur'an, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Mawalii wa Allah ni wale walioamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mtu anaweza kuwa akapa daraja ya uumini, kwa maana akafanya matendo mema, akafika daraja ya takwa, Allah akapitisha baadhi ya mambo asiyokuwa ya kawaida kwa mtu huyu, akaweza kuyafanya bila ya sababu wala yeye kutengeneza sababu zozote. Anasema haya kwa sababu uchawi una sababu. Mtu anaweza akafanya mambo yasiyo ya kawaida kwa uchawi. Hii inaitwa sihir. Ana sababu, matalasimu, anachukua kadha, anaweza akafanya kadha, akafanya jambo.
Ukamwona kajikita kisu, kumbe sio kisu. Ukamwona avuta gari, gari yenda mtu katia kamba. Si ulikuwepo watu wa mazingaombo. Hai ni sihir, ni mambo khawariqul ada, lakini kuna sababu anazifanya. Inawezekana mtu huyo mwana mazingaombo hajawahi kuswali hata siku moja. Sio alikuwa anakuja mashuleni, hawa na dini hawa na chochote. Mmoja alikuwepo, sio nani Kajuju, sio yule miaka mingi ana marasta pia, ana dini ana chochote. Tulikuwa tukaa naye sengine haja pale nyumbani, nyumba ya pili. Lakini akiingia kwenye anga zake afanye mambo unaona nini sihir. Ambazo hizi ina sababu na kawanun, kuna kanuni fulani ukizisoma za kiuchawi, kuna baadhi ya mambo yaweza kufanya biidhnillahi ta'ala. Sasa muujiza ni kwa manabii na ni katika khawariq al-ada, ni mambo ya kawaida lakini hayana sababu. Vile vile karama haina sababu, lakini karama inaitwa karama hasa kwa wali. Kwa hiyo matangazo yaliyotoka kama njoo uone miujiza ya Allah kupitia Qur'an yanaashiria Allahu aalam kwamba kama vile kijana huyu ana miujiza, na kama watakuwa wanaitakidi hivyo jambo hilo halifai na ni batil, na miujiza ni haki ya manabii alayhi salatu wassalam. Na kuna tofauti kati ya muujiza na karama. Miongoni mwa hiyo muujiza ni haki ya manabii ambao Allah amewaletea ni tahaddi kuwashindisha watu, kama kweli nyinyi hamuamini ngoja nifanye hivi, au mwataka nini watu tufanyie kadha, au kama wewe kweli mtume fanya hivi. Allah anapitisha yale mambo ili kuwashinda washirikina na watu wasioamini, ndio kazi yake. Na muujiza ni makanu idhhar wal ishtihar. Muujiza unadhihirishwa, yani nabii anatakiwa adhihirishe muujiza ili watu wamkubali. Ama karama ni kwa walii, na karama hakuna tahaddi kwamba mtu mwenye karama waambie watu uone mimi nafanya hivi au nyie fanyeni hivi kama waweza. La, sio makani tahaddi. Na karama ni makan as-sitr, yani mtu mwenye karama atakuwa afiche, ibakie aone uwezo wa Allah kwamba Allah kuna mambo amempa ili azidi kumwamini Allah. Hatakiwi mwenye karama kuonyesha na kudhihirisha karama zake. Na tofauti nyingine tutakuja kuziona leo baada al-maghrib, kwa sababu maudhui ni pana na muda ushakwisha. Sasa karama za kubalika watu wako nazo, ama za manabii hatuna shaka nazo. Manabii miujiza kama tulivyosema ni jambo hakuna mtu anayepinga illa malahida. Sasa karama za mawali zipo, watu wema. Tunaona Khalid ibn Walid alipoingia katika ngome wakamlazimisha wale watu makafiri anywe sumu ndio atoke. Akanywa sumu na hakufa. Akanywa sumu na hakufa. Nasema ulama hii ni karama. Abu Idris al-Khawlani ambaye alitiwa katika moto na Aswad al-Ansi na hakufa, ambaye huyu aliamini katika zaza bwana mtume lakini hakumuona. Ameingia katika moto mpaka moto ukazima na akatoka mzima. Masala haya yameandikwa, ni masala waqi yamethibiti. Hawa wanaonyesha ni sio manabii, lakini Allah ajra, amepitisha Allah katika mikono yao mambo yasiyokuwa ya kawaida. Hizi ni karama. Na hawakuwa wana mazaya yoyote katika jamii, wakipita katika mujitama wakatangazwa ikawa kadha. La, haikuwa hivyo. Ummu Ayman alipokuwa akihama kutoka Maka kwenda Madina, akashikwa na kiu kikali, akasikia sauti kutoka juu, kutazama ni kidoo cha maji kimetoka juu, akanywa maji. Masala yamethibiti. Haikuwa ni kitu kwa maana sasa Ummu Ayman aanze kupita, aanze kadha wa kadha. Bali masahaba wengine ambao wengine fimbo ziliweza, fimbo mtu fimbo ndo ikawa kama vile tochi, fimbo kwenye kiza, fimbo ikawa inawakataa. Wengine walikuwa wanasoma Qur'ani, Allah akaona kivuli kimemjia, naye ametaja mingi katika karama. Wale masahaba waliovuka mto Dajla wamevuka kwa wanyama bila ya vipando, yani ni mnyama bila ya maboti. Hizi zimetajwa katika karama za watu wa masahaba, matabi'i wengine au kina Mukhadrami au kama kina Abu Idris. Lakini hii haikuwa ni jambo la fakhar au ni jambo la mtu sasa akaanza kudhihirisha kadha wa kadha, haikuwa katika sura hiyo. Kwa hiyo sio tunakubali inawezekana mtu akawa na karama, na hatusemi huyu, kwa sababu ili mtu awe na karama lazima, wanasema ulama, apimwe kwa istiqama yake ya imani na dini, na hawa wanaofanya ni ishara hawana dini. Kwa hiyo wanaofanya sisi tuna mashaka kabisa, tuna hakika, yani tuna dhanna, hatuna hakika moja kwa moja qat'i kwamba hawa wanaofanya ni sihir. Ni sihir, ni mambo ya kiuchawi, ni shawadha, kwa sababu istiqama ya dini na imani zao hatuzijui.
Bali utawaona watakaa katika vyumba, watakaa wanawake wanakuja kadha kadha hivi, zungumza na wanawake, huyu ana kadha, fitna, jambo ambalo lenyewe lapingana na imani ya kisawasawa na dini ya mtu. Kwa wanayofanya inawezekana ni shawa kabisa za kisihir. Kwa karama ni kwa mtu mwema mwenye istiqama ya dini, na hatakiwi kudhihirisha hizo karama. Na sio karama ni sababu ya fadhila kujinasibisha kwamba ana fadhila au ana manzila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu wapo waliokuwa ni ahlu baiti hawakuwa na karama, hawawahi kupatikana na karama, na wasiokuwa ahlu baiti Rasulillah wakawa wana karama. Haya mambo yako wazi. Watu ambao ni katika ahlu baiti hawakuwa na karama, hakutokea mambo ambayo ni khawariqul ada, lakini waliokuwa au wasiokuwa ahlu baiti Rasulillah ambao wana fadhila kwa kuwa ni ahlu baiti na hawakutokewa na nini, na karama. Kwa hiyo sio sehemu ya mtu kujifakharisha akaonekana ana fadhila ana kadha, kama itakuwa mtu huyo ana karama. Na wa maulama wameeleza maelezo mengi, tutaweza kuyataja kama alivyoeleza Ibn Taymiyyah. Hata ukimwona mtu anaruka katika anga, ukimwona mtu apita baharini, la takhtar bi, usighurike naye, tizama ile istiqama yake ya dini. Na ukisoma katika kitabu cha Ibn Taymiyyah tofauti kati ya mawalii wa Allah na mawalii wa shetani, utaona mambo haya yalivyoelezewa. Kwa hiyo hata kama mtu atakuwa anazo hairuhusiwi. Kwa hiyo huyu awe ni anazo, tujalie naftaridh kwamba hawa masharifu wana hizo karama, wote waliokuja waongo wakubwa japokuwa, lakini haijuzu kwa wao kuwa ni sehemu ya kujitangaza na kujifaharisha na kuwaghurisha watu. Hilo halifai na lapingana na hiyo karama, kwa sababu istiqama ya dini haikubali haya ya mtu kupita na kadha wa kadha, mwenye matatizo ende, mwenye shida kadha. Ndugu zanguni katika iman, alhasil haya mambo ni njia za watu kula pesa za watu kwa batil, na Allah amekataza, wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msile mali zenu kati yenu kwa batil, kwa njia yoyote ya ghishi na uongo. Lakini haya mtayaona biidhnillah, wote wanaokuja hakuna wanaokuja kusaidia watu bure. Baadaye watakuwa wana michango, wengine walikuwa wanauza dua kubwa 10,000 kama huyu ambaye alikuja, mimi nilikwenda dua zile kali zinaanza, kuna dau mpaka kuna dua ya 500. Kuna dua ya 500 na kuna dua ya wale wa shilingi 10 10 zilizopitishwa kwenye kapu. Sasa haya wale wenye 100 100 200. Kitizama ni mambo ya batil, kuuza dua tangu lini? Halafu kama wanaweza kutibu watu wenye matatizo ya kisukari, wende hospitali. Nendeni hospitali ya Pangani, nendeni Ocean Road, watu wana matatizo ya kansa, watu wapo, nendeni huko kaombe dua zenu kama mtaka kheri. Lakini haya yote wanayofanya si kwa sababu ni watu wa kheri, bali ni kula pesa za watu kwa batil. Kwa ikhtisari, ndugu zanguni katika iman, mambo haya ni katika mambo ya khurafat, mambo ya bid'a, ya watu kuzunguka na hawa watoto na kuwatengeneza na kuwa baadhi ya sifa na uongo, ni katika mambo khurafat na ni njia za watu kula pesa za watu kwa batil. Na mmeona waliotangulia juzi walitangaza muhadhara, kufika wakaanza si kuangusha watu na mashetani, kesho sijui watatoa waganga kadha, wana mapete yao. Walipokula pesa, kuna habari wamegombana kwa sababu ya pesa, hatima yake hawakuendelea tena. Kikubwa wanachokitazama ni kuchuma pesa, kutafuta pesa za watu kwa batil. Kwa hizi ni njia chafu za kula pesa za watu kwa batil, ni khurafat ma anzala Allahu biha min sultan. Insha Allah tutakuja kuyaeleza haya baada al-maghrib, kuyarudia mengine na kuongeza mengine na kufafanua mengine, na kutakuwa na wakati wa kuuliza biidhnillah kati ya muhadhara hiyo baada al-maghrib. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe juu ya haki na atujalie ni watu wenye kuifahamu haki na kuifuata, na Allah atujalie ni watu wenye kuijua batil na kuweza kuiepuka. Waqimus salat.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الصلاة، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا.